Hili ni agizo kutoka kwa babako.
Babangu?
Amba lusewe.
Mkuu, nimetekeleza majukumu yako ulioniagiza mkuu.
Vizuri kabisa. Watu kama hawa wangekuja kutusumbua sisi. Washaanza safari za kwa mganga, safari za kwa mganga za nini? Na wanajua hapa kijijini mchawi ni mzee Mila. Sasa huku kwa waganga wanafuata nini? Hapa vizuri kabisa. Sawa sawa. Huyu ni mtoto wangu mimi mwenyewe wa damu, lakini nimeamua niwazawadiwe. Sasa basi, huyu ni mwanangu mimi mwenyewe, lakini nimeamua niwazawadie. Ama vipi?
Mwanangu Ndele.
Baba.
Mimi nimekuita mwanangu, wewe ndiye mtoto wangu wa kiume, nakutegemea, sina tena mtoto mwingine wa kiume. Nimekuita hapa, mimi ndio baba yako. Mimi kama unavyoniona, kuna vitu ambavyo nataka nikupe. Kuna urithi ambao itabidi mwanangu nikupe.
Muona mguu huu?
Ndio baba, nauona.
MGUU huu uliua watu wengi sana, uliangamiza jamii sana. Uliua baba, uliua mama, uliua kaka, uliua nani wengi wengi wengi. Kwa hiyo sasa mwanangu, nakurithisha mguu huu kwa sababu mguu huu na mimi mwenyewe niliurithi, ili wewe uendelee kuwa na urithi huo. Kwa hiyo leo hii mimi baba, na kesho wewe utakuwa ndio baba wa familia. Kwa hiyo usidharau mizimu. Mizimu sisi ndio iliyotulea na ndio jadi yetu. Sawa mwanangu?
Baba, unasema unirithishe huo mguu wako? Haiwezekani. Huo mguu umetuhangaisha sana, umetutesa sana hapa kijijini. Hata wewe ni mashahidi, hatuna amani. Popote tunapopita tunasotoa vidole kwamba wewe ndiye unayesababisha matatizo ya hapa kijijini. Alafu leo hii unasema unirithishe mguu wako? Baba, hapana, siwezi nikakubali. Laiti kama Mungu akikuchukua, mimi nitakuzika na mguu wako, ila sio kuurithi huo mguu. Baba, naomba unielewe. Samahani kwa hilo. Baba, unajisikiaje na hali?
Ni wanangu alikuwa kweli sio mzuri, ila wanangu, endapo Mungu akinipenda zaidi, basi naomba wanangu msilie, mlie kisasa, mlie kimoyomoyo, sio kulialia. Ele wanangu, mimi naumwa.
Sawa baba.
Baba, mimi natoka mara moja. Naelekea shambani kuchimba dawa yako ya kunywa usiku.
Haya, asante.
Kipilipili, angalie baba. Nakuja mara moja. Baba, mimi natoka mara moja. Naelekea shambani kuchimba dawa yako ya kunywa usiku. Kipilipili, angalie baba.
Kipilipili mwanangu, toka nikuzae mwanangu sijawahi kukuita kama hivi leo hapa nimekuita. Sasa mwanangu, leo nimekuita, kuna zawadi nataka nikuzawadie mwanangu, sawa? Naona hii zawadi mwanangu, hii zawadi ni saa. Naona hii zawadi mwanangu, hii saa na kuzawadia mwanangu ni urithi wako, sawa eh? Hii saa na kuzawadia mwanangu leo ina uwezo mkubwa. Uwezo wa hii saa, ina uwezo wa kusimamisha jua likasimama, na hii saa ina uwezo likaendesha jua liendelee.